Ikabidi tukagombana gombana pale, maiti ikalala serikali za mitaa. Asubuhi kuna kwa saa 4 tukafanya prosesi ya kuzika, naona bwana. Lakini wale wauaji tunawajua kwa majina na wangeweza kukamatwa, lakini ninaelekea pale mwenyekiti yeye akamwambia, nyie mmelala midamu mnazurura zurura hapa, shauri yenu, ngojeni defender anakuja. Wamekimbia, wametoweka, na sio siri, wametoweka. Sasa tukaona kwamba mwenyekiti kachangia 100% so nani 90%, 100% anahusikana. Kwa sisi tunataka sisi, mimi kama babu wa marehemu na uchungu, kaniachia kitoto pale kidogodogo cha miaka kama miaka 5. Tunataka serikali ifuatilie ili swala kama alivyoongea mjumbe mwenzangu kwamba wapatikane, hata wamekwenda Ulaya wapatikane. Hiyo ndio wasia wangu. Naongea chanzo cha marehemu kuuawa ninavyosikia kwa habari za hapa na pale, maana mimi mtu mzima siwezi nikaelewa, lakini ninavyosikia ni utani.
Chanzo cha marehemu kuuawa nini?
Yule marehemu ana rafiki yake anaitwa Joshua. Huyo Joshua akachumbia sehemu. Katika kuchumbia sehemu akikutana na mtania, wewe nini bwana, wewe unakwenda kuchumbia kichana kile cheusi si akifaifai, wewe msukuma mzima na ufahamu wako unachumbia pale. Kila kimuona utani utani huo. Sasa yule Joshua akawa anachukia ile swala. Naona bwana, ikabidi kama wamemwalika yule, ndio chanzo chao. Na yule mtoto inavyosemekana yeye hanywi wala havuti. Kilichompelekesha pale kitu gani? Yule aliyemwalika kwenda kuua tu pale.
Na ili kitendo ilifanyika asubuhi, jioni.
Kitendo kimecheka saa 8 ya usiku. Saa 8 ya usiku watu walikesha siku hiyo.
Huyo mjukuu wako ilikuwaje apatikane usiku huo? Au ni dereva bodaboda?
Marehemu kwa nini sana
Yeye mnywaji, vijana wanywaji,
Si vijana wanywaji,
Mm.
mnywaji mziwe wanzi wao.
Mhm.
Ehe, huo ni mnywaji mzi wao. Unaona? Huyo kijana huyo Joshua yeye hanywi wala havuti. Maana hiyo nyumba ya bange ni pombe kali.
Mhm.
Unaona bwana? Kilichompelekesha pale kitu gani? Watu ndio tunahoji. Huyu kunywa hanywi. Kapeleka pale kitu gani kilichompeleka pale?
wale vijana ambao inadaiwa kwamba wamekimbia wana makaa, ni kweli hawapo na mnawafahamu wanakokaa?
Tunawajua kwa majina na tunajua wanapokaa, na hata tukiwafuatilia moja baada ya moja tunawajua.
hata wazazi wao.
Hata wazazi wao tunawajua.
Marehemu alijeruhiwa wapi? Maana tumesikia tetesi kwamba wewe ndio ulimuogesha.
Mimi nimemuogesha sawa sawa kabisa.
Mhm. Mhm.
Marehemu bwana alijeuliwa kwanza, kapigwa panga la mguu kwenye kiwiko hapa, amevunja kabisa hapa kwenye kiwiko cha mguu, na alafu wakachukua chupa wakachoma choma utosini hapa, wametoboa toboa kama mtu chekeche vile. Alafu mgongoni kwenye uti wa mgongo wametoboa toboa huko tundu moja, na nyuma ya kisogo kapigwa ndonga. Yaani wale wamenuia kuua. Mimi mwenyewe ndo nimemuogesha.
Mhm. Pole sana.
Asante.
Mhm.
Mariamu Sultani.
Ndio jina lako. Mhm.
Bwana, na mimi nasikia hivi kwa sababu mimi nakaa hapa, lakini nasikia hivi hivi. Mimi kitu kinachonitatanisha kufa kwa Martin, nyumba ya mwenyekiti hii, Martin hapa anapigwa anauawa. Martin watu wale waliouawa anawaambia ondokeni. Umeona? Sasa mimi moja kwa moja nahisi huyu mwenyekiti kafanya mipango na hawa watu watatu, Wacha, Twaha, Teja.
Teja.
Hawa kafanya nao mipango ili wampige yule Martin afe. Lakini huyu mtoto Joshua kaenda kuchukuliwa kama kuja kuongeza nguvu, kwa sababu huyu Joshua asingesema nendeni mwende mkamchukue. Inavyoonekana kabisa hiyo wale waliopanga nao kuladili kumuua Martin watu watatu, yule kule kaenda kuchukuliwa kama kuja kuongeza nguvu. Wewe anakuambia mwanamke wako hivi, njoo leo hapa. No? Na yule mtoto hanywi havuti. Kilichomweka pale mpaka muda huo kitu gani?
Mpaka saa 8 ya usiku.
Mwenyekiti hapa hatuna, inaelekea kama kachangia huu msiba. Nimemaliza. Mimi hiki kilio nakitaka kifike serikalini, kije kitusaidie.
Mama atusaidie, mama mwenyewe rais.
Hiki kilio kwa sababu mpaka sasa hivi nimeachiwa mtoto mmoja. Hali yenyewe sasa hivi ngumu, kishaanza kuandikishwa darasa la kwanza mwakani anaanza.
Mimi naitwa Fatuma Sultani Jahi, ni mkazi wa kijiji cha Maguruwe. Mimi usia wangu nasema mwenyekiti amechangia, kwa sababu alishamweka kikao mwenyekiti, bwana, mambo ya kuweka ubanda usiweke.
Lakini kila akimwambia mwenyekiti haelewi. Na kifo hichi kimesababisha na huu ubanda.
Ubanda ni nini?
Ubanda sijui wenyewe wanasema sehemu wanauzia mabange, mapombe makali, na wanakesha mpaka asubuhi.
Ya mpira.
Unafikiri wanapokesha pale mpaka asubuhi kinajili nini kama sio kuuana?
Ubanda hilo ni la nani? La mwenyekiti?
Yani mwenyekiti, kuna kijana amepanga nyumba ya jirani na ya mwenyekiti. Ndio biashara zake hizo.
Kwa marehemu alianza kuuliwa pale.
Ehe, yani hata hapa mkitoka alianza kuuliwa hapo kwenye ubanda. Mwenye ubanda kakimbia. Na matatizo mengi yanatokea lakini hayafiki mbali kama hivi leo. Wanayachukulia hapo, ndio maana hata hivyo wakasema tukiwachukua hao wageni hawana ndugu wa kuwasimamia. Lakini wangewachukua wenyeji, wanajua wazazi wangekuja juu sana. Lakini mwenyekiti hakutaki kusikiliza maneno ya wazee, kuambia bwana biashara hii haitakiwi, lakini yeye hajui mpaka maaskari walivyokuja ndio waambia bwana kuanzia sasa hivi tusione, askari ndo katoa mambo neno la ubanda, tusione ubanda hapa kuuzwa wala dangulo.
Wala dangulo.
Maana alikuwa anauza ubanda na wanawake walikuwa wanajiuza. Sasa tatizo la kuuana hatujui, lakini Martin kufa kwake light, mwenyekiti angekuwa uko vizuri, angekuwa na majeraha asingekufa, kwa sababu anaposikia kelele angetoka, na nyumba ziko nyingi pale, hiyo nyumba ubanda iko katikati. Kwa maana hiyo Martin angekuwa na ndugu kabisa, ndugu pale watoto wangezolewa, mimi naona wangeondoka.
Hii tukio la kwanza ni la pili. Hii tukio.
Ili tukio ni la tatu, la kufa ndo la kwanza, lakini tukio la kupiga hili ni la tatu. La yetu mwenyekiti na mtendaji watufai.
Huyu ndio mtoto wa marehemu, mtazamaji wa Wemu Online TV. Amebaki na babu na baba yake ndio huyo ameuawa. Mtoto huyo sita kuonyesha sura, lakini mwili huu ukitazama ni mtoto.
Ndio Martin mtupu.
Pole sana mtoto kwa kufiwa na baba yako eh.
Yaani marehemu alivyokufa kaacha tanuri kubwa la mkaa. Makaburini walivyozika akasema jamani, sasa nyinyi Wasukuma mwende kule mkachimbua ule mkaa mtajilipa humo humo, alafu hela nyingine huyu bwana alipiwa madeni yake, nyingine wapewa watoto wa marehemu. Watu wanaenda mkaa hamna. Yule mama yake wa hiari yule amesema jamani, Martin nilimpa nguo nyingi, nimempa kikoi cha Kimasai, nendeni, kwa sababu huyo mmoja alomuoa alikuwa analala nyumba hii moja. Kwenda kule babake akasema huyu kaja usiku keshachukua mume wangu, mimi ndo alienda kakuta kikoi, zile nguo zote kaacha vile vinjenga njenga vyao wanavyovaa.
Nyingine wameiba.
Wewe huyo mwenzake ndo kaja usiku kachukua kikoi na nguo. Yule mama tulimpigia simu kasikitika sana. Sasa nini wanafanya hivi? Alafu tunapeleka taarifa kwa mwenyekiti, bwana mkaa kule umeshachukuliwa. Ah, msubirini mtendaji akija ndo mumpe hilo swala. Sasa tuna mwenyekiti sisi hapa.
Saidi Rashid Mbugalo, mkazi wa Maguruwe. Nilikuwa kiongozi lakini nimestafishwa, ila kwa kweli nina huzuni kubwa kutokana na msiba uliotokea hapa kwa ndugu yetu Martin, sababu siku ya tukio.